Shukuru Mungu kwa siku ya leo. Kuna wengine wanatamani kuona hii siku lakini hawajaona. Mimi hakuna kitu naweza pea Mungu, lakini ni asante, asante peke yake. Mungu asante kwa hii siku, unijalie na tusonge mbele. Najua kuna wengine wanatuombea mabaya, lakini ukiweka Mungu mbele, nyota itang'aa. Ukaona vile nimekaa mimi, kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Leo hii niko na kijana mdogo, kijana atauza sera peke yake. Umejua hata ukiangalia pale kusoma Biblia kuna wengine walikuwa mimi ni kuprepare the way vile Mesaya atakuja, lakini leo hii Mesaya amekuja na anataka kuongea na wananchi. Mimi ni John the Baptist, siwezi toa kamba ya kiatu yake, lakini yeye anaweza toa yao, but ataongea juu anaenda kusimama yeye mwenyewe atasema anaenda kusimama pande gani na vitu anaenda kufanyia raia na vile raia atasikia uzuri yake na vile atakuwa karibu na raia. Mimi kitu najua mheshimiwa, mimi naomba coming 2027 watu watasimama na wewe, na mimi siwezi ongea sana juu mwenye sherehe yako hapa ataongea. Akishaongea mimi nitaongea tu kidogo sana, alafu maisha yaendelee. Asante sana mheshimiwa, ongea na wananchi, wananchi wasikie kitu gani. Sometimes umejua unaweza sema unataka kutoa Ruto, umejua bado tujui unataka pande gani, ndio hata hiyo 2027 hiyo kiti itakaa vacant. Sasa sometimes wewe unaweza toa Ruto, wewe tunajua tutamwambia wananchi uko pande gani.
Habari ya wananchi, kwa majina anaitwa Stephen Onyango. Mimi ni kijana mdogo na nimekaa Mowlem miaka mingi, na nimeona nikuje niongee na Wakenya na niongee pia na watu wa Mowlem. So kabla niongelee Mowlem, wacha niongee kuhusu vitu kidogo Kenya. Kitu ya kwanza, tunatuma rambirambi bado kwa familia ya Jenerali, haijakuwa vizuri, lakini tuachie Mungu yote. Next point, ile kitu nataka kuongelelea ni the ongoing floods in Nairobi. What we are seeing in the streets is bad. Floods, people are being wiped, houses are being wiped, and there is nobody talking about it. That is why we are coming out to say that the Nairobi government should be serious and should ensure that the issue of drainage is sorted once and for all so that the people can live a life that is not so stressful. Hivyo ndio tunaweza saidia wananchi. Mambo ingine nataka kuambia vijana that it is between now and tomorrow that we have to make a decision. Come out in large numbers. It's not about the money, it's not about the people you know, it's about you coming out to fight for your fellow generation and youths. Ndio tutaweza kuendelea mbele kama vijana. Kitu ya mwisho, na hii sasa nataka kuongelelea mambo ya Mowlem. Mowlem Ward haijakuwa na uongozi mzuri because the current leader has not been in the vicinity, na ndio unaona tunajitokeza kama vijana tuseme it is time a youth must come mwenye ataongea na wananchi na aongee kwa njia moja na aweke youths pamoja because this generation is about what the youths are bringing on the table. So tunasema hivi, kama saa hii ukitoka kuanzia area za KCC mpaka mwisho ya Mowlem pale stage 18 kuna shida. Kwanza kuna shida ya maji hapo Mama Lucy, na hiyo ni hospitali inalinda watu wengi hapa nchini. So hakufai kuwa na floods pale, wagonjwa wanatoka kwa hospitali wanaanguka na pikipiki hapo, na hiyo si kitu mzuri. Ndio maana nasema MCA wa Mowlem atoke asaidie wananchi kwa kuongea na governor, hizo drainage zitengenezwe. Drainage yenye iko kando ya hospitali haiwezi achwa ikuwe mbaya hivyo, hiyo si fair hata kwa mwananchi wa kawaida. Na kwa hiyo yote mingi nasema asanti kwa Cliff Media na kina marafiki wangu Songa Songa na kina Moshi Jakababa kwa kunipea hii chance niongee na wananchi, na mi nasema waendelee na hii kazi. Content pia inali hakuna kazi mzuri, hii ndio kazi ile kidogo unapata unajipanga nayo, na tuendelee wote kama Wakenya. Asanteni.
Mimi ni kiproceed kidogo, najua mheshimiwa ameongea na mheshimiwa amesema vitu za maana sana. Ukiingia pale Mama Lucy, kama unajua we ni MCA ya huko, umejua mtu afanyi kazi, there is no need kufuata mtu afanyi kazi, there is no need. Na wewe kazi yake ni kulazimisha nani, tulimpigia kura kulazimisha gavana afanye kazi. Hatuwezi kaa na kitu. Hata sasa hivi unaona vile mheshimiwa amesema hapa, drainage ni mbaya Nairobi. Sasa tuko wapi?
Nairobi sasa sijui tuko wapi? Si Nairobi. Sasa hii mtu atoke ushago akuje Mowlem, muone vile Mowlem inakaa. Na tulimpigia kura tukajua tunaenda fanya kazi. Kama hawezi fanya kazi, mtu amelemewa na mpira toke. Kuna mtu anaweza fanya kazi.
Aende.
Na brother amekubali kujituma kufanyia. Huyu jamaa saa hii ako na watoto anasomesa na ako hivi. Eh? Ni mtu anajituma tu. Ako hivi. To make it worse, saa hii juzi kuna barabara alikuwa anatengeneza hapo, anaweka mawe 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 juu watu wafanye. Sasa na ule nani? Sijui ni pastor, sijui anafanya kazi wapi. Time imefika, lazima tumwambie ma MCA, si tuangalie Mr. Ruto peke yake. Tumwambie ma MCA, wamwambie governor, si lazima atoe pesa kwa mfuko afanye ile kazi. Mama Lucy, ukiingia pale vile huyu jamaa na mheshimiwa anasema ni mbaya, barabara ni mbaya na amejituma. 2027 baba si mbali, si mbali. Na ukianza mapema, Wajaluo wanasemanga hivi, chako chon lodhi ya juoga. Inamaanisha aje? Yaani ukianza mapema, eh?
Ndio best.
Ni mapema ndiye best kuliko kwenda kwa mganga late. Unaona? Sasa brother, vile umeanza hivi, hakuna mtu anajui kesho. Hata Ruto alianza mapema. Na anza mapema na ujipange. One day, one day Mungu ndiye anapea kila mtu yake. Mungu atakupea na utatoa ule MCA. Juu hafanyi kazi. Huwezi sema ati kila siku nataka kwenda kwa pastor, kwa pastor, kwa pastor. Na pastor pia maombi yake ifiki. Mimi nakuombea ukuwe na maisha poa na coming 2027 anza tu hapa saa hii. Kuna mama wako pale wanauza. Saa hii unapata mama anauza hana hata umbrella. Hizo umbrella moja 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 moja, ukae na wamama. Wale wako na matajiri achana hao. Hao wako kwa klasi nyingine. Hao watu wako chini ndio watakupigia kura. Asante na watu wa Mowlem. Usisahau huyu kijana ni kijana mdogo na atasimama na watu.
I think kuna kitu mheshimiwa alikuwa anataka kuongezea, I think mpenye
Kuna kitu nilikuwa nataka kuongezea. Kuna kitu nimesahau na ni kitu ya maana sana. As we are having the floods, we must also categorically talk about the doctors' strike.
Yes. Yes.
Because of the very basic things that we need as the people of Kenya, one is healthcare. Now, it's very sad that for more than a month, doctors have been in strike and nobody is talking about it. It is high time this is brought on the table. The doctors are heard, their parents paid money so that they go to school and learn. They are learning so that they can earn a decent life. There's no way you are going to school to get a specific amount of money. Then a group of people are starting to say that they want to deduct your money by half. It is not fair for their parents, it's not fair to them, it's not fair to their dependents. We are saying that the government should come back to sobriety and engage the doctors with a lot of sobriety. Kenyans are dying and it is not good, it is not helping any one of us. Madaktari wasikizwe. Asanteni.
Na Mweshi, kabla hujapeana kabisa, hebu tugusie kidogo historia ya General Ogolla kidogo, kwa ule ufahamu unayo kidogo kama wewe.
Sasa mimi.